Kaka, huyu mwanamke hafai hata kidogo, ni mchawi, amepanga kwenda kuturoga Kongo, ana mganga wake huko.
Kasema kabisa hadharani.
Ndiyo, hajasema hadharani. Nimemfuma akiongea na shoga zake kwenye simu kwamba kuna mganga huko Kongo, amesema anaenda kuturoga mimi na wewe, tena mwaka huu lazima uoe, na mimi nikileta kidomodomo atanitia uchizi.
Unajua hakuna kitu nachukia kama ushirikina.
Naelewa kakaangu.
Na yoyote ambaye ana tabia hiyo siwezi kumvumilia hata kidogo.
Ndiyo, najua.
Nitajua cha kufanya.
Sawa kaka.
Hivi Eric, unahisi na kudanganya? Mdogo wako, si dada yako amesema atatuendea kwa waganga ili kutuachanisha mimi na wewe. Sasa unadhani ni mtu mzuri kwetu?
Maana mdogo wangu hana tabia ya kwenda kwa waganga. Kwa nini hajaamini?
Hanipendi tangu utotoni. Yaani hapa naishi basi tu. Ipo siku atanitilia sumu. Kama tu aliweza kumwambia boda sipo ili tu nisile. Na anajua kwamba natumia dawa za typhoid. Sikutaka tu kukwambia kwa sababu sikutaka uwe na wasiwasi. Niambie sipo zilivyo na nguvu, zinavyojua kuangua utumbo. Atashindwa kufanya kweli kitu kikubwa zaidi ya hapo? Acha tu. Ila ndio hivyo, ameshasema ataenda kwa mganga kuturoga. Kama atashindwa kuniua basi atatuachanisha.
Nitakaa naye chini na kuongea naye. Lazima nitafute ufumbuzi wa hili. Maana hata kama ni dada yangu, siwezi kukubali tabia kama hiyo kabisa.
Fanya hivyo bibi wangu.
Hebu subiri, yako napiga mara moja.
Haya.
Halo kaka Eli.
Unajua wewe ni mwanamke mbaya sana.
Mimi tena mbaya kaka?
Ndio. Shida yako ni gombana na girlfriend wangu wakati hana kosa lolote.
Hana kosa kivipi kaka?
Nimefanya uchunguzi. Wewe ndio mbaya. Wewe ndio nyoka. Huna adabu hata kidogo. Yaani katika dada zangu niliowapenda wewe ulikuwa mmoja wao. Tena ulizidi wote. Na sasa umenitoka rohoni, moyoni, kila sehemu. Nakuchukia sana Ayana. I hate you.
Ha? Wewe mshenzi, mwambie nini kakaangu? Usijichekeshe, umwambie nini kakaangu?
Sijajua unaongelea nini. Ila anachofurahi kuona kakako ameona jinsi gani wewe ulivyo mnafiki. Na nzuri zaidi wala hajaniambia. Sasa mpaka sasa hivi nani mshindi?
Usiku tutajua nani mshindi.
Yes. Babe.
Bibi wako nani?
Babe, acha utani.
Baby, wewe ni mshenzi kabisa.
Singizia mdogo wangu kipenzi vitu vikubwa kama vile ni yako nini? Ulitaka nikampige, nikamuue, au ulitaka utuchonganishe kwa sababu ya chuki zako binafsi na za kipumbavu?
Baby,
Sitaki unipigie simu. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Vipi? Imekuwaje kwa baby?
iweje aniache mimi ghafla hivi na kuwa upande wako?
Kweli? Kaka kakuacha. Kakaangu katambua kosa lake. Hai. Asante Mungu. Kaa ukijua damu ni nzito kuliko maji. Kakaangu hawezi kuniacha mimi eti aendelee kung'ang'ania wewe. Tumetoka mfuko huu mmoja. Alafu kitu kingine, kumbuka nilishakwambia wewe ni jamvi tu, tunakalia, tukichoka tunaweka kapeti.
Haya.
Niache! Niache!
Utapiga kelele leo.
Niache!
Zidi kidogo, kila siku nakuangalia.
Niache! Niache nimesema, niache!
Kila siku nakuangalia wewe.
Niache, sitaki. Niache nimesema. Niache nikwambia.
Kwa nini nasikia tena kelele? Mnahitaji maombi. Tena mnahitaji maombi na maombezi.
Mr. Man, naomba tusamehe sana. Hatutorudia tena.
Ni shetani tu alitupitia. Tunaomba nafasi ya pili. Hatutarudia tena. Tunakuahidi hivyo.
Wapi? Lini? Kivipi? Eh? Ninyi wasichana ninyi, mi ugomvi wenu siuelewi, yaani siuelewi hata kidogo.
Hata mimi sielewi. Najikuta tu tunapigana
Mimi pia. Ndio maana tunaomba utusamehe, hatutarudia tena.
na tunakuahidi tutafanya maombi kukemea mapepo yetu ya magomvi kila siku.
Yaani mchana, asubuhi na jioni.
Ndiyo, hivyo hivyo.
Kwa kuwa mmekiri kwamba hamtorudia tena, mimi nimewasamehe, lakini isitokee mkarudia tena. Mkirudia, mimi najivua, utakuwa ndio mwisho wenu wa kuishi humu ndani.
Mr. Mwani baba, nakuahidi hatutorudia tena, hutosikia hata kelele ya simu.
Yaani sio simu tu, hata hatua zetu.
Sawa, kila la heri. Niwatakia siku njema.
Asante. Asante.
Wewe ndio umeyataka haya yote.
Usianze tafadhali. Tena hapa yenyewe umenipa kazi kubwa sana ya kuomba msamaha. Na sijui kama nitakubaliwa. Na sijui kama nitasikika. Na hivi unavyojua kufanya madawa wewe.
Sasa mimi nifanye dawa ya nini? Wakati udugu wetu tu dawa yatosha.
Waabudu mizimu.
Wewe binti koma wewe. Na hivi leo unatoka. Nataka nimuite boyfriend wangu tuje tujivinjari.
Ole wako nikute umegusa hata uzi wa kitanda changu, utanijua.
Ondoa shaka. Kwa hilo tu. Nenda kwa kajiombeshe. Usamehe ngo. Hello baby. Nilikuwa nasemaje? Naomba uje nyumbani leo. Tuje tupige story. Sawa baby. I love you. Sasa nikajiandae nivae nguo ya kumpokea my baby. Watu na mabebi zetu.
Na kwa ulichonifanyia, nakupa siku moja tu, Mungu atanilipizia.
Kwa kuwa Mungu na yeye aliona kwa ulichotaka kunifanyia na akaniepusha, sina budi kusema amen kwa sauti kubwa.